أركان الإيمان ستة في الدين الإسلامي. دين.
Sasa ndugu yangu Muislamu, hili ni jukumu pia vile vile la mwanamke kuweza kumliwaza mume wake wakati baada ya misukosuko mikubwa aliyoipata nje ya nyumba yake, alipokwenda huku na kule, anaporejea nyumbani kwake ni lazima mke wake aweze kumliwaza kutokana na vipingamizi ambavyo alivyoweza kukutana navyo. Lakini kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa kwamba wapo wanawake waliokuwa hawajifahamu, ama asilimia kubwa katika wanawake hawaelewi ya kwamba namna ya kuweza kumstarehesha mume wake na namna ya kuweza kumfurahisha mume wake na kuweza kumliwaza. Ndugu zangu Waislamu, mume inatakikana ya kwamba ni lazima kwamba aliwazwe, isiwe kwamba baada ya pingamizi alizokwisha kuzipata nje ya nyumba yake, wakati anapokuja na nyumbani kwake ikawa anayapata kuliko yale ambayo aliyoyapata kule nje. Sasa bila shaka kwamba mwanamume kama huyu itafikia hatua ni lazima aweze kujuta kwa yale ambayo anayofanyiwa na mke wake, kwa masimango yaliyokuwa makubwa, kwa maneno yaliyokuwa machafu. Sasa hivi ndivyo ndugu zangu Waislamu, ndivyo inavyotakikana kwa mwanamke kuweza kumliwaza mume wake katika hali kama hiyo. Sasa ni lazima kwamba ndugu zangu Waislamu, inatakikana ya kwamba kwa yule ambaye alikuwa hajifahamu na wala alikuwa hajui wajibu wake kwa mume wake, basi inatakikana ya kwamba aweze kumfurahisha na vile vile kuweza kumliwaza, kwa sababu ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipomuoa Bibi Khadija, kwamba alikuwa akipewa maneno mazuri ya maliwazo kutokana na zile harakati zake za kuweza kulingania katika dini ya Kiislamu, kwamba kuweza kuwalingania watu kutoka katika dini ya upotevu na kuweza kuingia katika dini ya Kiislamu. Sasa wakati Mtume alipokuwa kwamba akirejea nyumbani kwake, wakati mwanzoni pale wakati anapopewa utume, basi Bibi Khadija alikuwa akiwa akimtuliza na kuweza kumpa moyo kutokana na ile kazi aliyokuwa nayo. Sasa katika historia pindipo kwamba utakapoweza kusoma itathibitika hivyo. Na pia ilifikia hatua wakati mtume anakaribia kwamba anapotaka kupewa utume, kwamba mtume aliweza kuhama katika nyumba yake, kuhamia katika mlima Hira kwa lengo la kwenda kupata utulivu ili kuweza kuja kuikomboa jamii yake kutokana na yale maovu yanayofanywa. Sasa lakini mimi na wewe tunapokuwa katika majumba yetu hatuwezi kufurahishwa wala hatuwezi kupewa maliwazo kutokana na zile changamoto tulizokwisha kuzikuta katika harakati zetu za maisha. Wewe kubwa kwamba ndo kwanza utakalo kwenda kulikuta, kwa pengine utakuja kupewa maneno yaliyokuwa makali kuliko yale ambayo uliweza kuyakuta nje, kiasi ambacho mwisho kwamba itafikia hatua kwamba utajuta kwamba kuweza kurejea nyumbani kwako, au unatamani ya kwamba usiku usiingie kwenda kukumbana na yale maneno makali unaopewa na mke wako. Ndio maana kwamba wengine anatamani itokezee labda safari, aende zake safari, ili mradi kwamba yeye asikutane na mke wake, au anatamani kwa pengine aende akalale misikitini kutokana na yale maneno ambayo anayopewa na mke wake. Wakati tunaambiwa ndugu zangu Waislamu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, na katika ishara zake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbieni wake litaskunu ilaiha, ili mupate kutulizana. Na pia vile vile wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia akafanya kati yenu mapenzi na huruma. Lakini leo mapenzi yako wapi? Mapenzi yamekuwa mwanzoni, lakini kadiri ya siku zinavyokwenda, ndugu zangu Waislamu, mapenzi, huruma zinapotea kwa wake zetu kutufanyia sisi. Sasa pia hizi ni miongoni mwa ishara za kuonesha kwamba huyu ndiye mwanamke mwema, ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah, dunia ndiyo starehe, lakini starehe iliyo njema ni kupata mke aliye mwema, mke ambaye utakapopatwa na misukosuko anajua wajibu wake wa kuweza kukufurahisha na kukupa moyo na kuweza kukupa maliwazo. Lakini leo kwamba wajibu wake huu haufahamu, kukuliwaza hajui. Kiufupi ya kwamba wake zetu hawajui, hawana maneno mazuri ya kutufurahisha, kwamba maneno mazuri ya kuzungumza na sisi hawana. Lakini mwanamke huyo huyo anapokaa kibarazani kwake anakuwa ni mshauri mzuri kwa wale shoga zake anapokaa nao, lakini pindipo anapokuwa katika nyumba yake, yale maneno mazuri sijui yanaelekea wapi. Kumliwaza mume wake, kumfurahisha mume wake hajui. Lakini huyu huyu anapokuwa na wenziwe nyumbani, anapokuwa na wenziwe vibarazani, wanapokuwa wanazungumza hili na lile, hata kusema watu, basi hii hao hawashindi, wanakuwa na maneno mazuri, tena kila mmoja atamfuata kwa kumtaka ushauri wake. Lakini kwa mume wake tu anashindwa. Wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anatuambia kwamba mwanamke mwema au mwanamke mzuri ni yule ambaye utakapomwangalia sarrat utafurahi. Lakini leo unaingia nyumbani kwako, unamuona mke wako, lakini huna furaha yoyote, huna amani yoyote katika moyo wako. Kipi kilichosababisha hakijulikani. Na kama vile vile kwamba kutakuwa kuna tatizo, ni lazima kwamba tatizo liweze kusuluhishwa ili kila mmoja awe na furaha kwa mwenziwe. Lakini asilimia kubwa kwamba hawaifahamu, na hakuna mtu ambaye aliyekuwa hana matatizo. Itakapokuwa kwamba imeweza kutokezea tatizo, kila mmoja awe na subra. Ndio maana pia hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akatunasihi sana juu ya swala hilo. Kila mmoja inatakikana kwamba awe na subra juu ya mwenziwe, wastahamiliane ili maisha yaende. Ndio maana tukaambiwa kwamba wastainu bisabri wassalah, inna Allaha ma'a sabirina. Pia tunaambiwa hivyo, lakini bado misukosuko kwamba ipo mingi, na vile vile kwamba kila mmoja itakapokuwa umeweza kutokezea ule mlolongo ama mgogoro, basi kila mmoja atapewa habari juu ya mgogoro huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hajui wajibu wake. Sijui kama tuseme kutokana na ujinga uliomtawala ama kutokana na wale marafiki mashoga aliyokuwa nao, ndio maana ikawa kwamba kila mmoja kwamba anataka kwamba labda huyu mke wake atakachokisema tu kwamba kwa mume wake yeye kwamba atii, kumbe sivyo. Akienda kwamba shoga yake kazungumza hivi, mimi mume wangu yuko kadha kadha kadha, nikimwambia kadha, na yeye ndo anataka vile vile, japokuwa kwamba vile anavyofanya ni ujinga, sivyo sheria inavyotutaka. Atakwenda kwa huyu ili afanyie kwamba mume wake amweke katika kiganja, atakwenda kwa yule ili mume wake amfanyie hivi. Wapi ndugu zangu Waislamu? Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona wengi katika moto. Alipokwenda kuangalia katika moto akawaona wengi kwamba katika moto.
Kwa sababu gani? Kwamba sababu kwamba hawana utiifu juu ya waume zao. Sasa ni lazima ndugu zangu Waislamu kwamba tuweze kuwaelekeza wake zetu juu ya kutufahamu kwamba sisi ni nani kwao na tuna wajibu gani kwao, kwamba watufanyie nini na nini na nini. Ni lazima kwamba mke aweze kumfurahia.